Mikono yako juu. Unajua ni vizuri unamwambia Bwana maneno mazuri ya kumwabudu, kumhimidi na kulitukuza jina lake. Just worship the Lord. Tumia maneno yako kumwambia unastahili Bwana. We give you all the praise. We give you all the honor. We give you all the power and all the adoration. Tunalibariki jina lako Bwana. Rekaboshita la baganda. We worship you. We worship you. Oh, sharabahanda rekarababoyanda, mwabudu Bwana. Rekaboshita la baganda. Father, we give you praise, we honor you, we adore you, Jesus. Oh, you are so great, there is none like you. We worship you, we honor you, we adore you, mighty one of Israel, the great I am, the Lion of the tribe of Judah. We give you praise.
Ya kinywa changu
Inua mikono yako juu.
wacha yatawaliwe.
We honor you, Jesus. Rekarababoyanda, rekarababoyanda. Maneno ya kinywa changu, personalize it.
Wacha
Tawaliwe na wewe Bwana.
Sema maneno,
Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. We give you praise. We honor you, Jesus. Rekaboshita la baganda. Rekarababoyanda. Natangaza uponyaji, natangaza ukombozi, natangaza kibali, natangaza mwanzo mpya katika jina la Yesu. My God, arise and scatter our enemies. Arise. Na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Inua mikono yako juu. Maneno ya kinywa changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Inua mikono yako juu. Maneno ya kinywa chako wacha yatawaliwe na Bwana. Just worship the Lord with the words of your mouth. Father, we love you. We exalt you. The great I am, the Lion of the tribe of Judah. We magnify you. In this house we magnify you. Tunalibariki jina lako Bwana. Tunalitukuza jina lako Mfalme. Uinuliwe na uhimidiwe milele. As we worship you, as we give you praise and honor, we adore you, mighty one of Israel, the great I am, the Lion of the tribe of Judah. You are highly magnified. You are highly magnified, O God. Rekaboshita la baganda, rekarababoyanda, kerabaganda rababozaya, rekarababoyanda. We worship you. We give you honor. Baba, ukaonekane katika nyumba yako. Rekaboshita la baganda. Tukaisikie sauti yako, tukajue mapenzi yako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Jamani, watu wa Mungu, it is time to surrender to God. Surrender to his will. Surrender to his purpose. Surrender to his calling. Acha Bwana aitwe Bwana katika maisha yako. Acha Bwana aitwe Bwana katika maisha yako. Oh, shakayanda rababo, reka rababoyanda.
Oh, worship you, Lord. We give you praise and honor. Rikarababoyanda, rikarababozekere baganda, rekarababoyanda rababozaya. It is such a times like this, magonjwa yanaachilia. Rekaboshita labaganda, rabashanda rabaganda rababoria. We honor you, Jehovah God. Your presence is what we need. We pray for your presence in this house. Tukaione neema yako Bwana, tukaisikie sauti yako Bwana. Rekaboshita labaganda, ukafungue mateka, ukatangaze mwanzo mpya, ukatangaze kibali katika jina la Yesu. Shakayanda rekaboshita labaganda. Hakuna mtu amekuja kwako akaaibika. Ninavunja roho ya aibu, ninavunja sauti zote zimenena kinyume na watu wako katika jina la Yesu. My God and my Father, ukafiche kanisa lako, ukafiche watu wako, ukaachilie ushindi, ukaachilie kibali, achilia malaika wako, achilia msaada kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Achilia umati wa malaika wako, ulinzi wako Bwana, achilia juu ya madhabahu, achilia juu ya kanisa lako, achilia juu ya watu wako katika jina la Yesu. Rekarababoyanda rekaboshita labaganda kerabaganda rababo rekaboshita labaganda. Hakuna mtu alikuja kwako akaaibika. Ninavunja roho ya aibu, ninavunja roho ya aibu, ninavunja roho ya aibu katika jina la Yesu. My God and my Father, reveal yourself in the lives of your people. Reveal yourself in the church, in the sanctuary, my God. Rekaboshita labaganda, kerabaganda rababo, rekaboshita labaganda. Achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako. Kama wewe hakuna Mungu
kama wewe. Sema hakuna,
hakuna
kama
wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Milele.
Hakuna
Unatawala Yesu
kama wewe.
Hakuna Mungu Alpha.
Baba, tunakushukuru kwa neema na kibali. We thank you for your presence in this house. Ukafungue mateka Bwana, ukatangaze mwanzo mpya kwa maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Tukiwa tumesimama hivyo, I want us to read the book of Ecclesiastes chapter 3. Hallelujah.
Amen.
Amen. Soma.
Mhubiri 3, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Aha. Aha. Okay. Bwana asifiwe.
Wakati. Amen.
For everything there is a season and a time for every matter under heaven.
Yes. Amen.
Go to verse 11.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Aha. He has made everything beautiful in its time. Also, he has put eternity into man's heart, yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end.
Amen.
Mungu akalibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naomba tuketi. Oh, tumewekewa hapa, tutakuwa tukisoma hapa.
Amen.
Hebu tusomewe hapa ndio tusikie vizuri.
Kila kitu amekifanya,
Sisi wote tusome
kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo kwa jinsi
kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
anayofanya tangu mwanzo hata mwisho.
Haleluya!
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesomewa neno, neno ambalo linatunenea sisi wote, neno ambalo ni la wakati na neno ambalo linatembea na kila mtu kwa wakati ambao ako na wakati ambao anatembea.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni neno la wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kabla niendelee, neno la Bwana linasema for everything there is a season and a time for every matter under heaven.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Katika kila jambo na katika maisha ya kila mtu kuna season, kuna majira kwa kila mwanadamu na kila mtu.
Yes. Yes.
Hata vile tumekaa, hata wale wamevaa uniform kama hawa wamevaa uniform, hata kama wamevaa uniform, nguo zinafanana, kila mtu anatembea kwa majira yake.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hakuna mtu anatembea kwa majira ya mwenzake.
Amen.
Everybody ako kwa season yake according to the plan of God.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu leo analia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ana uchungu leo, na kuna mwingine tu hapa anacheka.
Yes.
Kuna mwingine anafurahi.
Yes.
Kuna mwingine kwake ni shangwe na vigeregere. Kuna mwingine tu hapa anaomboleza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine ndio ameposwa. Kuna mwingine ndio analia apate shamba. Kuna mwingine amenunua shamba mingi. Kuna mwingine anauliza nitajenga lini, na mwingine ndio anamaliza kujenga.
Amen.
Everybody ako kwa season yake.
Yes. Amen.
Ni vizuri kutambua season yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kutambua majira ambao uko.
Amen.
Hata kanisa, kanisa ni mingi na zote ni za roho, na Mungu anatembelea kanisa zote, lakini kila kanisa iko kwa season yake.
Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kila kanisa iko kwa season yake.
Amen.
Ndio maana watu wanapenda kanisa ambayo imemaliza majira zake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu wamemaliza majira za struggling yote, wamefika majira ya kustruggle.
Yes.
Walinunua shamba ya kanisa, wamejenga kanisa ya ghorofa, wamenunua hata sijui nini, wameongeza hapo.
Yes. Yes.
Watu wote wanapenda ile kanisa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu waligharimika, waliwekwa pale for every season.
Yes.
Kuna wale walikuwepo wakati hakukuwa na kitu, wakagharimika, wakawa ndio wale watu Mungu aliwatumia kufanya yale mambo.
Amen. Yes.
The beauty you see today, it has been worked by other people.
Yes. Amen.
Kuna Watu wengine walitumika kufikisha ile madhabahu mahali pale.
Yes. Amen.
Kila mtu, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Hata ndoa ziko na season.
Yes.
Every marriage iko kwa season yake.
Amen.
Marriage zote hazifanani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wale wameanza wa saa hii ndio sweetheart, I can die, ukinikataa mi afadhali kukufa.
Yes. Mm. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine wako miaka 6, sauti huko wanyumire nako.
Yes. Mm.
Eh? Hiyo ndio sauti.
Yes.
Ulitoka wapi?
Mm.
Eh? Ndathire ngĩetha mũndũ ngĩaga ũngĩ. Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine wako mahali, this is my wife.
Yes.
The person is happy with the wife.
Amen.
Walitoka kwa ile season. It is the same mouth.
Yes.
Hiyo mdomo tu ndio iliuliza huyu anyumire nako, huyu alitoka wapi?
Yes. Yes.
Hiyo the same mouth ndio ilisema hivyo. Sasa kuna season nyingine wamefika, I am the luckiest man to have married you.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, usisikie mwingine akisema he is lucky to have married the wife, uanze kutamani, kwani Mungu ungenipea mwanaume kama huyu?
Yes.
Uanze kutamani huyo anaongea hivyo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni season.
Amen.
Kuna season amemaliza na kuna mahali amefika.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vita amepigana, kuna mahali amefika.
Yes. Amen.
Watu wengi wanaangalia ndoa za watu wanatamani, I wish I got a wife like so and so's wife.
Mm. Mm.
Afadhali bibi ya fulani ako na bahati, ako na bibi mzuri.
Yes.
Ambia jirani ni season.
Mapito.
Umewakuta kwa season ambayo ni mzuri.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna season ambayo haugewatamani.
Yes.
Kuna season mambo haikuwa inaenda vizuri.
Yes.
Kuna season hawakuwa wanaelewana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And for your information, in every marriage there is a season watu hawasikii kuongeleshana.
Yes. Mm.
Na nataka uambie huyo jirani anajifanya ako serious hapo na tigoma,
Yes. Mm. Tingoma.
na umwambie na sio pepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Because it is a season. Kuna vile mnakaa unasikia leo sitaki kuongea, na wakati mzee amekuja home anasikia kabisa hataki kuongea.
Yes. Yes. Yes.
Ndio mama naye anakuaga na 5000 words, anasikia kuongea.
Mm. Yes.
Nakuta mzee amekasirika huko na maneno anawekwa kuwekwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mzee karibu, vumilia tu.
Vumilia.
Vumilia. Unakuta mtu mama anauliza niki ang'athĩtie ũguo ũmũthĩ.
Mm.
Sio siku zote sio za kung'athia, kuna wakati ana in everything there is a season.
Yes. Anaongea. Amen.
Ndoa zina season, biashara ina season, maisha iko na season.
Yes. Amen. Amen.
Even as a young man, as a young woman, there are seasons.
Yes. Amen.
Hata mama katika kukua, as we grow, kuna seasons ambazo unapitia.
Yes.
Kuna season ambayo mama ako very sensitive, akiongeleshwa tu kitu kadogo ako sensitive, anachukua maudhi haraka.
Yes. Yes. Mm.
Uliniongelesha vibaya, you said this and this, na unakuta amekasirika.
Yes. Yes.
Na kuna season nyingine hajali umesemaje, hajali watu wanasemaje.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I have seen people coming to my office.
Yes.
Watu wengi wamekuja kwa ofisi yangu, and I handle people. Watu wengine wanashindwa how I handled them.
Yes.
Kwa nini apostle haoni kama ni jambo kubwa? We apostle ndũrona ũrĩa njĩkĩte we. We huoni vile amenifanya? Yaani yeye ameona amefanywa kitu kubwa na anataka na mimi nione amefanywa kitu kubwa.
Yes. Elephant.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anataka na mimi nione ukubwa wa maudhi na ukubwa wa shida.
Yes.
Haleluya.
Amen.
But I can't see. I have been so many processes.
Yes.
Nimepitia processes mingi ambazo nimeona hata ukiongea I can see the outcome.
Amen.
I can see the outcome.
Amen.
Unasema unaenda, unaacha.
Yes.
Watu wengi wamenikuta hapa wamama. Wananiambia mimi mahali nimefika, this marriage I am done with it.
Yes.
Na ninatoka. Na mimi namwambia I have seen it all. Kwa nini utoke? Ananiambia mambo na anataka nione vile ni makubwa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namwambia tu kama ungevumilia tu this season ipite, kama ungevumilia tu hii season ipite, you would have eaten the good of the land.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ungekula mema ya nchi.
Amen.
Lakini unapata mtu anasema amechoka.
Yes.
This week I got a call from a lady. She told me, "Apostle, I want to go back to my husband." Nikamuuliza kwa nini mliachana, akanipatia story mzuri sana nini nini. "I want to go back," ndivyo ananiambia.
Yes.
Namuuliza mzee ako wapi? Ako alioa, ako na mpaka watoto watatu. Alitoka akaacha watoto, na sasa mzee alioa na akazaa watoto wengine watatu. Now she's telling me, "Nimekuwa nikikufuatilia kwa TV.
Yes.
Can you pray for me? I want to go back." Nikamuuliza, kwa nini hukusema unataka kurudi mapema? Namuuliza, after how many years? Imagine, after almost 15 years. Now you are regretting. You are regretting after how many years?
15.
15 years. You want to go back.
Yes.
Na wakati ulikuwa unatoka, tulikwambia hiyo mnyama inaweza lea watoto vizuri.
Yes. Amen.
Kana hiyo mnyama.
Amen.
Eh? Ukasema ni mnyama itakuua. Sasa unataka kurudi kwa muuaji. Ambia jirani, ni vizuri kubabanua season.
Ni vizuri kupambanua majira.
Unababanua season.
Amen.
Unajua hii season.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Season zote hazikui mzuri.
Amen.
Sasa unaona after many years, wakati mgongo imeanza kuuma, ona ndũngĩkua maĩ na mũtũngi nĩguo ũrenda gũcoka.
Yes. Yes.
Unarudi wakati mama mwingine ndio alibeba maji na mitungi akalea watoto wako, wamekuwa wakubwa.
Yes. Yes.
Now you want to come back. How? Uliza jirani, how?
G.
Kana mzee wako ng'oa, wewe pambana na yeye huko mpaka mzeeke, mpaka akienda mahali akiwa mzee anasema huyu niwe mtumia wakwa.
Amen. Yes. Wakwa.
Mumepita all the temptations, all the trials, mumefika mahali Mungu alikusudia mfanye nini?
Yes. Mfike.
Mfike, umevumilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hii safari ya wokovu, we are not on the same level.
Yes. Amen.
Kuna watu wako chini, kuna watu wako juu, kuna watu wako katikati, kila mtu na majaribu yake.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mungu huwa hadeal na sisi wote the same.
Yes.
God does not deal with us the same.
Amen.
Kuna mahali kuwa nasoma kitabu, mtu akaingia kwa maono, akaona wadada watatu wanaomba.
Yes. Yes.
They were all praying mbele za Bwana.
Yes.
Yesu akakuja. Yesu alipokaribia yule wa kwanza, akamuinua, akamkumbatia, akalia pamoja na yeye sana, kamkumbatia, akalia na yeye sana, alafu akamwacha. Wote walikuwa naomba. Akaenda kwa huyu mwingine. Alipofika kwa huyu mwingine, akamguza. He just parted.
Yes.
Akamguza. Alafu alipoenda kwa watatu, akamwangalia, alafu akapita.
Yes.
Then the person observing akauliza, kwani Yesu huyu watatu haumpendi hata kidogo? Kamwambia Yesu, huyu watatu haumpendi hata kidogo, na huyu wa pili unampenda kidogo, lakini huyu wa kwanza ndio moyo wako unampenda kabisa, unampenda sana.
Kidogo. Yes.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini Yesu alipokuwa anamjibu aliongea kuhusu seasons.
Yes.
Huyu wa kwanza anahitaji mimi sana, anahitaji kutiwa moyo sana, anahitaji kushikiliwa sana.
Amen. Amen.
That is why nimemkumbatia, kwa sababu anahitaji nguvu nyingi ya ziada.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Wa pili amejiweza, lakini sio sana, ndio maana anamtia moyo kidogo, anapenda encouragement kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Watatu ameshajua Kristo na nguvu ya wokovu na amesimama imara, yeye hatingiki. Yesu akuja amtie moyo, asipomtia yeye anajua mahali amesimama. These are seasons. Kuna watu wako hapa because of the problems you are going through, umeanza kuacha imani, umeanza kutingika. You don't love God because hajakupea kitu fulani. Kuna watu wako hapa, wapewe wasipewe, bado wanaruka.
Yes.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana. Bado wanaimba, bado wanaenda safari, iwe liwalo, yeye amesimama imara.
Amen. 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 Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu mpaka wanapea Mungu ultimatum, if by December hatutakuwa umefanya, I am leaving, natoka.
Yes. Mm.
Hata kanisa unasikia mtu ananiwekea ultimatum, mimi ni kama mimi ndio Mungu.
Yes.
Hii kanisa kama Mungu hatakuwa amenijibu by this and this date, unasikia akisema next year I am moving to another church.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia brother, sister, welcome to the other church.
Welcome to the other church.
The process is the same. Hallelujah.
Amen.
The process is the same.
Amen.
Ni vizuri uangalie your season.
Amen.
Ni wapi uko?
Yes.
Umefika wapi? Mungu anaweza akakuamini ama Mungu bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona wakati wa prophecy, watu wengi wanapenda prophecy.
Yes.
Na zingine Mungu anaachilianga ndio atie watu wengine moyo.
Yes. Amen.
Wale ambao hawapewi sio kumaanisha Mungu hana kitu yao na Mungu hana neno lao.
Yes. Amen. Yes.
Mungu ako na neno lao, lakini wale wamejiweza, aongee asiongee, wao wanaima, wameamini na kuna mahali wanaenda.
Yes. Wana imani. Amen. Amen.
Alete unabii asilete, wako imara.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kumaanisha eti wale hawapewi, hawajapewa ujumbe, hawako sawa.
Yes.
Wako sawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wako sawa.
Amen.
Mungu ameangalia mioyo yao. Na kuna wengine unaona mtu amekaa hapa anapea Mungu ultimatum.
Yes. Yes.
Anaambia Mungu ninajua.
Mm.
Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu ako hapa.
Amen. Yes.
Wacha nitumie hii example.
Yes.
Rafiki yangu ako hapa aliniambia, Prophet Sikenga, kuna wale watu wana kipendeleo na wao.
Mm.
Anapeanga prophecy. Wacha kucheka, labda hata wewe ni mmoja wa hao wanasema hivyo.
Mm. Yes.
Alisema hivyo kwa moyo safi, with a very clean heart. Alipoingia, wakati prophet alikuwa hapa, alipoingia prophet alimuita, na hakumuita kwa juju, alimuita na majina yake yote na kila kitu yake, akamuita.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Alikuwa ameongea hiyo kitu kwa moyo, but God saw it, akamuita.
Yes. Amen.
Everybody ako kwa season yake.
Yes. Yake. Amen.
Ambia jirani, pambana na season yako.
Pambana na season yako.
Mahali Mungu amekuweka leo, pambana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu uko na season.
Yes. Amen.
Kuna wale wanaokoka leo, hao ni watoto wa kukunywa maziwa, na hawakunywi maziwa vizuri, wanakunywa na munyonyi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Unawapea munyonyi, usipowapea munyonyi matingĩkũra.
Yes. Yes.
Unajua ile ya kushindilia na kushida hapo, unashida hapo, kila kitu unaelezea vizuri pole pole.
Yes. Amen. Yes. Mm.
Hiyo ni season. Ako hapo akunywe maziwa. Mtoto akikunywa maziwa anakuwa haraka, anakuwa haraka.
Haraka. Amen.
Akianza kukua haraka, Mungu mwenyewe ndio anampeleka shule yake.
Amen.
Kuna wakati season ukienda kuongea hivi, Mungu anasikia na anajibu haraka.
Amen.
Na ndio hapo unasikia, unakutana na watu wakisema me, when I pray, when I seriously pray, Mungu anakujanga haraka.
Amen.
Mungu anakujanga. Mimi nikisikia mtu akisema hivyo nimenyaga nĩ mbĩmbĩraria, no reke ndige maũndũ fote.
Yes. Forte. Amen.
Nikianza mambo fote tutasubuana hapa.
Yes.
Ni season, ako mtoto lazima apewe saa hiyo.
Amen. Mm. Amen.
Ndio hapo Yesu anasema mtoto haezi omba mkate akapewa mawe.
Yes. Mawe.
Hii huyo ni mtoto.
Yes.
Kuna wakati wa mifupa unaomba mkate unaambiwa ko lea githeri, kula gumu.
Amen. Yes. Amen.
Na watu wengi wako kwa gumu, wakiwa kwa gumu ndio wanateta kuteta.
Yes.
Season ya maziwa iko, unakunywa mnyonyi vizuri sana, lakini usidanganyike ya kwamba utaishi kwa mnyonyi.
Yes. Yes.
Usidanganyike, utaishi. Na hakuna mtoto. Mimi niko na watoto wangapi? Wanne, wote wako hapa, wote wengine wako hapa, watoto wanne. Hakuna mtoto niliachisha kunyonya kwa amani.
Yes. Amen.
Hakuna yule niliambia baba unyonyi tena akakubali.
Mm. Yes.
Ni vita.
Amen.
Unamwachisha kwa nini?
Kwa vita.
Kwa vita. Unaona unapea mtoto chakula, anataka kukataa chakula ingie kwa matiti. Kama mwingine ako hapa.
Yes.
Alikuwa ameniweza. Nikienda kupea chakula anakataa, anataka kunyoa, na amekuwa mkubwa.
Yes.
Nikaona giki ni gĩkũnjiga thĩ gĩkĩ.
Yes.
Hiki kikiendelea kunivuruta hivi kitanimaliza.
Yes.
Nilipoangalia hivyo nikajua nitatafuta dawa.
Yes.
Nikatafuta pilipili.
Amen.
Nikatafuta pilipili.
Yes.
Nikapaka pilipili. Sasa shida sikujua pilipili na mimi itaniumiza.
Hey.
Tulilia watu wangapi? Tulilia watu wawili. Hatukulia wawili, tulilia watatu. Kwa sababu baba mtoto alikasirika sana, alisikia uchungu mtoto wake akilia sababu ya pilipili.
Yes.
We nĩ wanjĩka ũru mũno, nĩkĩ gĩatũma wĩke mwana ũguo? Yaani ikakuwa shida. Mtoto analia, baba anakasirika, mimi nalia uchungu. Lakini ilibidi hatua ifanye nini?
Ichukuliwe.
Ichukuliwe.
Amen.
Baada ya kukula pilipili, nilikuwa namtolea, namwambia kuja. Anasema hapana. Hiyo kitu sitaki.
Yes.
Hiyo kitu sitaki.
Staki.
Sitaki. Na zamani ilikuwa vita.
Yes.
Sasa hata katika ulimwengu wa roho Mungu anapelekana na sisi hivyo hivyo.
Amen.
Kuna watu wanataka kila wakati ati kazi yao ni kufungua mdomo, chakula ingie kwa mdomo.
Yes. Yes.
Unajua hata ndege wakiwa kwa kiota, wakisikia mama ni kufungua, wanafunguaga mdomo.
Yes.
Hawajui hata kama wanakuja kuibiwa wakakuliwe ama inaendaje, lakini wakisikia mama anafungua mdomo wawekwe chakula. Ambie jirani, time comes when you have to grow up.
Time comes. Amen.
Unajua hapo watu hawapendi.
When you have to grow up.
Mwambie yeah, time comes when you have to grow up.
Time comes. Time comes when you have to grow up.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya mtu kuna kitu inaitwa the dry season.
Yes. Amen.
Dry season inakuanga.
Yes.
Na dry season wakati inakuja, watu wengi hapo ndio wanasemanga hawasikii Mungu.
Yes.
You feel like Mungu ako mbali sana. Dry season, wakati uko kwa dry season, you feel like God is very far. Haumusikii, haumuoni.
Yes.
Unajua kuna wakati, sijui kama umewahi enda kuomba, unasikia kabisa ni kama mbingu imefunga, ni kama Mungu alihama, ni kama Mungu alienda safari.
Yes. Yes.
Hiyo inakuanga dry season, na everybody huwa anapitia hiyo season.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu uliza jirani, uko kwa dry season?
Uko kwa dry season.
Yeah? Na dry season inakujanga after a person is going through a difficult time.
Yes.
When you are going through a difficult time, because of that kind of issues and problems, unajikuta uko kwa dry season.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi inakuwa ngumu, kuamini inakuwa ngumu, kila kitu ukijaribu unaona inakuwa ngumu.
Yes. Yes. Yes.
That is dry season. Na ndio ukuwe na balanced. Unaona, ukikua katika ulimwengu wa roho, wakati unaenda kukomaa, ndio ukuwe mtu amekula balanced diet. Hata season ya dryness, it is very important for a Christian life.
Amen. Amen. Amen.
Nakumbuka Mungu alinionyesha, akanionyesha kuna miaka inakuja, you will be in a dry season.
Yes. Yes.
Acha nikwambie, mimi niliomba, nilifunga, nikachukua vitabu zile zote za Nigeria, unajua prayer passport, dangerous prayer, prayer rain, nikachukua zote, nikafanya utafiti ya kutoa hii mshale ya adui.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna maombi si kuomba.
Yes.
Hakuna. Na hakuna mtu wa Mungu mkubwa sikukimbia kwake.
Yes.
I ran kwa wote.
Amen.
Wote. Sema TB Joshua, hata yeye ameniombea.
Yes.
Hata ile kuconnect kwa TV, I connect.
Yes.
I connect.
Amen.
Niliconnect na wote wakubwa.
Yes.
Hata kutuma sadaka nilituma mingi. But it was already my season Lazima ningepitia.
Amen.
Kama singepitia, ni gumu ukuje kuniambia mambo ya magumu kwa ofisi.
Yes.
You can't. Huwezi niambia mambo ya magumu kwa ofisi nikusaidie kama mimi mwenyewe sijapitia.
Pitia.
God made sure tumepitia.
Amen.
Tukapitia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, tukapitia magumu.
Yes.
Mambo ambayo tulikuwa tunafanya rahisi ikakuwa kizungumkuti, ikakuwa gumu.
Yes. Yes.
Mtu ambaye alikuwa anaaminika na watu wote, watu wote wakakosa imani tena.
Yes.
No faith. Wakajua mtu wetu amegonga chini. Sasa ile trust tulikuwa nayo na yeye hakuna.
Yes.
Unakuta watu hawana. Watu ambao walikuwa wanakuheshimu unakuta wamegeuzwa, hakuna heshima tena.
Yes. Yes.
Wanakugojea tu uongee, ulete maneno kidogo, ndio wakwambie ile yote walikuwa wanaficha zamani.
Yes. Yes.
Najua kuna mambo inakuaga inafichwa wakati uko vizuri. Ukiitishwa 5,000 unatoa, ukiitishwa 10,000 unatoa, ukiitishwa 2,000 unatoa.
Yes.
Kuna wakati inakosekana, ukiikosa wale wengine wale wanajuaga siku hizo ulikuwa na maringo, wanakugojeanga siku ile hauna.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Badala ya kukufariji ndio wanakuambiaga by the way, wale muturiku
Mm.
ulikuwa na maringo, hata afadhali hivyo.
Yes.
Unasikia hawakwambii kwa macho, lakini unasikia vile wanaongea.
Yes. Wanakuambia. Mm.
Waliongea, nikasikia wanaongea. Mpaka moja nikamwambia, mtu kama hana ako kwa mapito, hana rafiki, I don't care.
Yes. Yes.
I told somebody I don't care. Mimi kile ninajua mahali niko, I am heading somewhere. Kuna mahali nitatoka.
Amen. Amen.
There is a season nitakuwa nimetoka.
Yes. Amen.
Nikaamini na nikasimama, nikajitia nguvu.
Yes.
It is just a dry season.
Amen.
Ambia jirani, is just a season.
It's just a season.
Sasa shida ya watu, unafikiria hii ndio maisha yako. You give up. Ambia jirani, don't give up.
Don't give up.
Another season is coming.
Another season is.
Yeah, na ndio umesikia kwa ndoa nimesema, lazima kwa ndoa kuwe na kuvumiliana.
Amen.
Lazima kwa marriage kuwe na nini? Na kuvumilia.
Kuvumiliana.
Ndio hizo siku zinakuja ambazo zitakuwa siku nzuri, utafurahia.
Yes. Amen.
You will enjoy.
Amen.
You will enjoy. Hata katika biashara, mahali uko na mwanzo mdogo, vumilia.
Yes. Yes.
Vumilia.
Amen.
Kuna watu saa hii uko kwa a very small beginning kwa sababu moyo wako bado haujapanuka. Mungu anataka apanue moyo. Mungu anataka afanye nini?
Panue moyo.
Apanue moyo. Watu wengine Mungu angekubariki, lakini hawezi akaachilia kabla hajakutengeneza.
Yes. Amen.
Lazima apanue moyo.
Amen.
Kifua yako ikuwe kubwa, itoshee vile Mungu anataka.
Yes. Amen.
Kuna watu vifua yao ni kidogo.
Yes.
I, me, myself, hiyo kifua yake imetosha.
Mm. Yes.
Lakini Mungu anataka aipanue, aweke watu wengi kwa moyo wako, aweke umati wa watu ambao watachota kutoka kwako.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Mungu anaruhusu upitie, utengenezwe, unabondwa.
Yes.
Unabondwa. Ukiona watu, mtu anaongea, kwanza unamwangalia kabla ujibu. Sio kupenda. Ambia jirani, saa ingine unabondwa.
Saa ingine unapondwa.
Hata wakati watu wanategemea uongee, unanyamaza tu.
Yes.
Unaacha tu kuongea.
Amen.
Unasema hii, Mungu nisaidie kunyamaza.
Amen.
Siongei. Kisikia mtu haongei, ni mtu amekajua.
Yes.
Amekanywira akakano.
Amekajua. Amen.
Unakanywira unakano.
Amen.
Watu kama hawajapita, hawajui. Ukiona msichana mdogo ameolewa juzi, miaka 3, miaka 5, anangojea mzee kwa mlango akuje, niye kujitikia.
Mm.
Huyo hajakanywira, hajakajua,
Yes. Yes.
hajajua, ako na shida zake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ako na shida zake. Msichana huyu akawa ananiambia nataka kurudi. Nikamwambia no way, you are not going to destroy another woman's house.
Yes.
She has been building that family for 15 years. You cannot just come back.
Yes.
You are the first, so what? You left. Sasa vumilia.
Vumilia.
Vumilia. Sasa atarudi, si anarudi kuharibu boma yake ya wengine tena.
Yes. Yes.
Amwambia two wrongs cannot make a right.
All right.
Aya, mwingine akanipigia. Wiki hii imekuwa ya mateso. A lady kanipigia. I had a man who was to marry me. I refused. So nikamuuliza shida iko wapi? Shida iko hapa. He got married. He has children. I am not married. I don't have children. I am growing old.
Mm-hmm.
And I have nothing. Akanihesabia hana kitu, hana chochote. Akaniambia I am bitter.
Yes.
Nikamuuliza, okay, what do you want to do? Akaniambia, that man does not talk to me. Kwanza aliniambia kuna mahali alienda maombi na huyo muombezi ndio aliskata hiyo relationship.
Yes.
Akaniambia, nikamwambia kwani muombaji ako na nguvu ya kuskata destiny ambayo Mungu alipanga? No. Nikamwambia si wewe wa kwanza kukua na urafiki na mtu mkaachana akaenda akaoa na akaendelea. You are not the first one. Why are you bitter? Finally, you know what she told me?
Yes.
I want you to pray for me. I want to become his friend. Nikamuuliza mfanye nini na yeye? Akaniambia ninataka nikuwe rafiki, hanitakangi hata kuongea na mimi hawezi. So unataka muwe rafiki wa kufanya nini? Kaniambia ako very successful in business, naweza taka anionyeshe biashara ya nini? Kuna watu wengi wanafanya biashara, tafuta mwingine akuonyeshe.
Yes. Amen. Amen.
And then akaniambia unataka kuniambia siwezi nikakuwa urafiki na huyo? Nikamwambia no, you cannot. Hata ukiniombea I cannot pray. Juzi tu nilikuwa hapa naelekea Westlands. Ambia eti niombe. Niombe gani? Nitaanzia wapi? Mwathani ndakuhoya ithe wa Kamau etikire macokanwo. Nitaomba aje? Season. Nikaanza kuongea naye kuhusu season.
Yes.
Nikamwambia you are in a place ya mahali unakuwa a critical thinker.
Yes.
Umeanza kuchukua stock ya maisha yako, mahali umeanzia na mahali umefika.
Yes. Yes. Yes.
That is the problem. You need to deal with this. Kwanza wachana na regret.
Yes.
Toa regret. You cannot go back those many years. Me alienda nchi fulani akakaa nchi fulani. I told her, if you wanted to achieve all this, haungeweza kushikanisha na hii.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulienda huko ukafanya, ukaenda huko ukafanya. No, sasa anza kufikiria from here, how do I move?
Amen.
How do I move from here?
Yes.
Because watu wengi hata wako hapa, umekwama kwa regret.
Yes.
I missed an opportunity. Kuna mtu alikuwa amekuja kama destiny helper.
Yes.
Msichana mwingine ulikutana na boss akakwambia anataka kwenda na wewe kwa lodging, ukakataa, kazi ukakosa, mpaka leo hujapata kazi. Sasa uko hapa unakwama. Kaundu ka ndagĩka 5 ndaregire rĩu ndũraga thĩnaga.
Majuto.
Unaanza kusema hiyo kitu ya dakika 5 si ningekubali leo ningekuwa kazi. Listen to me. You did the right thing.
Amen.
You did the right thing.
Amen.
Kuna watu wamekosa mambo kwa sababu ya Mungu na Mungu atawapatia.
Yes. Yes. Amen.
God is not unjust.
Yes.
Ulikataa ukatetea wokovu wako, na Mungu wa huo wokovu atakupigania, atakutetea katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Don't live in regret.
Amen.
Some things ambazo uliruka, usirudi nyuma.
Yes.
Ambia jirani, don't be a backward thinker.
Usiwe mtu wa kufikiria mambo ya nyuma.
Be a forward thinker.
Kuwa mtu wa kufikiria mambo ya mbele.
Kuna wakati tuliibiwa kwetu, kukaibiwa, store yetu ikaibiwa, vitu nyingi zikaenda. Na wakati tulikuwa tunaenda kupona kutokana na lile janga, tulikuwa tumeanza kufocus na kujijenga tena na kufanya kazi tena. When we were focusing, mtu akaanza kunipigia simu eti nataka nikwambie ni nani waliiba store yako, mahali ziliuziwa, na nikaanza kuambiwa mpaka majina.
Yes. Yes.
Wakati niliambiwa, kichwa yangu ikaharibika.
Nikaanza kusikia uchungu sababu ni marafiki zangu wamefanya hivyo, my own friends.
Yes. Yes.
Nikawa nimeanza kusikia uchungu sana. In that season ya kusikia uchungu, I remember my husband akaniambia, sasa ukitaka tumalizike, hata hii imebaki iishe, anza kusikiliza hao watu.
Yes.
Kaniambia tutaenda polisi na hii tumebakisha ndio polisi watatuitisha, ndio wafuate ile na ile wale walishauza kakura.
Yes. Wakakura.
Kaniambia forward, forward thinking, anza kufikiria vile tutaamuka tutoke hapa, wachana wao.
Amen. Yes. Amen.
Na nikaona ni kweli na nikakubali.
Amen.
Though nilikuwa nakuja hapo kazini, nikikaa chini, yule ninaombaga change ndio aliuza vitu zangu, yule ninaambianga tunakula nini ndio aliuza.
Yes.
Nilikuwa nasikia uchungu, na hapo ikanizalia maombi ya uchungu. I started praying and I said, Mungu, wakati ulitaka kubariki watu, you separated them.
Yes. Amen.
Separate me for good.
Amen.
I started praying, separate me for good.
Yes. Amen.
Separate me.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa nashindwa hapa ninakaaje. I went back.
Yes.
Remember, tumeibiwa, tumeisha.
Yes.
Wakati tulirudi tunajikusanya, mimi nimerudi kazi, tunajikusanya. Hapo ndio nilikuwa ninaomba hiyo maombi. Hatukumaliza miezi 3.
Yes.
God opened a door that separated us for good.
Yes. Amen.
Mlango ikafunguka, ikatoa pale, ikatuweka mahali Mungu alikusudia.
Yes. Amen.
God separated us.
Amen.
Na ndio niko hapa kukuambia, listen to me.
Yes. Yes.
You just need God.
Amen.
Ambia jirani, jirani, in whatever season you are in, you need God in your boat.
In whatever season you are in, you need God in your boat.
Yeah. I prayed, I told God, separate me for good. It is painful kuona hawa watu, kukaa na hawa watu nikijua wao ndio walinipangia, wao ndio walinifanya vibaya. They did me very bad. Mungu ingilia kati. I told God, separate me, nitoe hapa.
Yes.
Nikaanza kuomba, nitoe hapa. Na kutolewa pale, nilitolewa kwa promotion.
Amen.
God promoted me.
Amen.
Mungu akafungua kazi kubwa, ikabidi tuhame.
Yes. Amen.
Ikabidi tuhame because Mungu alifungua mlango mkubwa.
Mkubwa.
To date, wale watu walifanya hivyo. Niliwaacha huko.
Yes.
Wako huko in their mediocre state.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zingine watu wanafanya, kumbe hizo vitu ndio zinakufanya unaendelea kudidimia.
Yes.
Uliza jirani, unafanyanga vitu gani?
Unafanyanga vitu gani?
Hizo vitu ndio zinafanya unaendelea kufanya nini?
Kudidimia
Kudidimia. Badala ya kukua
chini.
unarudi chini, unaanza kukua birikimo ya kiroho.
Yes.
Unajua kwa nini watu wengine even in their spirit huwa hawarefuki? Najua kuna watu ni birikimo za kiroho.
Yes.
Ni kwa sababu watu wote wanataka kusema nimeokoka. Ndi mwonoku. Jesu ni mwathani.
Yes.
Kuonoka ni fashion. Ũhoro wa Kamau, mwathani agocwo. Othe nĩ mahonokire.
Yes.
Lakini akisikia huyu kuna kitu yake imeibiwa, anachukua na anaficha hapa nyuma. Kaa vizuri. Amka utafute iko wapi. Usitafute huko, muulize. Ajui? Ya ajui.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimeibiwa, watu wameiba. Huyu amechukua akaweka kwa huyu, na huyu naye akalalia. Si unauliza wapi wapi? Sijui, sijasikia. Sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa in real life ni watu wafupi, in spirit ni watu wafupi. Kila kitu.
Yes. Yes.
Season yako lazima uiangalie. Kuna watu wako kwa dry season. Sasa hapa kwa dry season kuna watu wanamkosea Mungu sababu ya kukosa. Uko hapa, you are a woman. Wale wote wanasemanga wanaweza wakakulipia nyumba. Umekuwa kwa dry season. Sasa saa hii ndio unakuta umeanza kuangalia wale wote wananiulizaga wako wapi.
Yes.
Unaanza kuwa chat. Sasa unajua tusimu tunakujanga, ka message kanakujanga sasa. Mambo.
Hi dear. Kabla ujibu dear, angalia nani anakuita dear na kwa nini hiyo dear imekuja.
Amen. Yes.
Si dear ni kitu ya kukupaka mafuta. Unakataa. Watu wengine unaona tu message tunaanza kurushwa, na ni season umeingia ambayo season Mungu anataka uvumilie yale majaribu, upite ule mtihani.
Amen.
Kama Mungu amesema umeshindwa kulipa, utaenda kuomba kwa kulala, enda uombe with your dignity.
Amen. Amen.
Ukiwa na dignity yako na ushuhuda, Mungu unamwambia Mungu kabisa, ndathie guconoka, let me go.
Yes. Yes. Yes.
Na kuna watu Mungu anaruhusu, kuna kitu anajenga ndani yako, na ukipita hapo hautawahi rudi hapo tena, katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ukipita ule mtihani, you will never go back to that again.
Yes. Amen.
Lazima ujifundishe kupita mtihani.
Amen.
Wanaume, wakati umekosa kabisa, ndio unakumbukanga kisponsor.
Yes.
Si kisponsor fulani kilikuwa kinanipenda.
Yes.
Wacha niangalie kama bado kiko na interest. Ninahitaji kutoka kwa hii jamu.
Yes.
Wakati Mungu anataka usimamie wokovu wako, analeta mtu who can provide everything that you need.
Amen.
Analeta mtu ako hapo, but you choose. You choose like Joseph, I will not take it.
Yes. Amen.
You choose like Daniel, who said, I will not eat the food on the king's table.
Yes. Yes.
Sitakula chakula ya wafalme kwa meza. Joseph akaamua kukimbia.
Yes.
Daniel akasema sitakula hii chakula.
Amen.
Ndio asimamie wokovu wake, ndio asimamie imani yake.
Amen.
Watu wengine uko kwa dry season, Mungu amekuweka huko akujaribu. Aujaribu moyo wako, aujaribu moyo wako, aujaribu moyo wako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine hapo ndio wako kwa junction ya kuacha Mungu, anasema here, hapa ndio tunaachania.
Yes.
Kama watoto wangu hawatasoma, Mungu, if my children drop out of school, hata wewe nakuacha. Na Mungu sababu ya hiyo anasababisha wanatoka kabisa.
Yes.
Mahali ungesimamisha imani, Mungu anaacha watoke.
Yes.
Tondu uragĩciria atĩ mauma rĩ nĩ athama gĩtĩ-inĩ. Ameacha kukua Mungu. Wanakuwa nyumbani, anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama rafiki yangu na ni mhubiri. She went into so many problems katika maisha, alipitia shida, kapitia mateso. Seasons zake hazikuwa mzuri, but she turned her season into a season of prayer.
Amen.
Aliingia kwa maombi, akawa mtu ni shujaa wa maombi. Hata saa hii ni shujaa wa maombi.
Amen.
Wasichana wake hawakulipiwa shule, baba yao akaamua tu hatalipa, akakuwa huku Nairobi.
Yes.
Maisha noma noma ya mama.
No maya.
Kwa maombi yake wasichana wakafuata mama yao. Hawajasoma lakini ni kuinua mikono na kuomba na kutafuta Mungu wa mama yao.
Amen. Amen.
Wakafika wakati wa kuolewa, hakuna msichana wa huyo mama hajaolewa kwa harusi.
Amen.
Not one.
Amen.
Wote wanaolewa kwa harusi.
Yes. Amen.
Wote wanaolewa kwa harusi. Wanafanya harusi.
Amen.
Wanafanya harusi. Wakafanya harusi. Wote. Huyo mama hata alikuja hapa nikamwambia, hata huku ulihitaji huyo Mungu uliomba, huyo ndiye alishika hao watoto.
Yes. Amen.
Ya, wewe ulikuwa unafikiria ni masomo, kumbe Mungu ndiye anashika hao watoto. Season yake akaibadilisha ikakuwa season ya maombi.
Amen.
Uliza jirani, season yako unafanya nini?
Season yako unafanya nini?
Season kama ni ngumu unafanya nini? Kuna season nyingine inaitwa the waiting season.
Yes.
Mungu hajakataa, lakini anataka ugojee.
Amen.
Kuna waiting season.
Yes.
Kuna watu wako hapa, you are in the waiting season.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio rahisi. If you read the book of Psalms 37 verse 7, inasema, be still in the presence of the Lord and wait patiently for him to act.
Yes. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawe umngojee kwa saburi.
Saburi.
Wait patiently. Kizungu inasema and wait patiently for him to act.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi uko kwa uzito gani, uko kwa vita gani, but when you are in the waiting season, Bwana asifiwe, you need to be still.
Amen. Amen.
Unahitaji uelewe I am in the waiting season.
Amen.
Na ukiwa hapa utajua I'm in the waiting season kwa sababu Mungu hajakataa, lakini wakati wake haujafika.
Amen. Yes. Fika.
In the fullness of time, he will make everything beautiful.
Yes. Amen.
In the fullness of time atafanya mambo yote yakuwe sawa.
Time.
Kuna watu kile unaomba Mungu bado Mungu anakutengeneza.
Yes.
Nĩ hĩndĩ Ngai aragũkũmba.
Amen.
Wewe umeitisha Mungu akupatie 1 million, ndio sasa anajenga capacity.
Yes. Yes.
That million ikikuja utafanya nini nayo? Kuna watu wako hapa, hiyo milioni ikikuja, level yako kwanza utaenda kujishukuru, uguthi kwamba gwicokeria ngatho maisha no maya.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Mungu anataka ajengee hizo pesa kazi, kukuwe na namna ya kutumia hizo pesa, lakini sio pesa inaingia inakuharibu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Mpaka tulikuwa na mshirika mzuri, mshirika wetu anaponyoka na milioni,
Yes.
mshirika wetu anaponyoka na 1 million. Mungu anakujenga, anakutengeneza ndio ukuwe na that capacity to hold. Hata ukikutanwa na wewe you have 10 million, hauwezi hata ukaoneshana kwa uso uko na pesa mingi.
Yes. Amen.
Unatulia tu, umetulia tu, umetulia.
Amen. Amen.
Ambia jirani tuliza boli.
Tuliza bori.
Si ndio wanasema kwa mtaa tuliza, tuliza boli.
Yes. Bori.
Ingawa sielewi ni kusema nini hiyo. Majenzi. Lakini hii si yenu, hata nyinyi mumeipata.
Yes.
Lazima uwe mtu wa kugojea.
Amen.
Ndio in the fullness of time Mungu akutengeneze, akufanye kile angetaka uwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna wakati Mungu aliniongelesha, mimi ni mtumishi, nilikuwa nakutana na watu, you are mighty servant of God.
Yes.
Walikuwa wananiita hivyo, mighty servant of God. Mpaka nikabadilisha manguo. Nilikuwa nimejua mighty servants of God wa mama, unavaa skirt suit zilikuwa za take mrefu na kitop, natembea hivi kama mtumishi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, nilianza kutembea kama mtumishi, kuanza kujifundisha.
Yes.
Na ndiretwo ndungata rĩu ona ndaingĩra kanitha ũguo ngamenya walking style.
Yes.
Na Bible, nikanunua ile Bible kubwa, wamĩiga wamĩkua ũguo andũ othe makamenya ĩyo nĩ ndungata ĩroka.
Big. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huku umefika wa mimi kukua revealed, it was not yet time for me to be revealed.
Amen. Amen.
It was not time.
Yes.
Yes. Watu wengine wako hapa, you are called.
Yes.
The calling is upon you, but you need to wait for time.
Amen.
Kuna kitu Mungu anajenga ndani mwako, na hiyo kitu Mungu anajenga lazima ugojee ikamilike.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Watu wengine, the kind of work ambayo Mungu anakuaminia inahitaji muda, inahitaji muda.
Yes. Yes. Amen.
Kuna vitu zinaumbwa ndani mwako, unaubiwa uvumilivu, unaubiwa uaminifu, unaumbiwa roho safi, unaubiwa character, unatengenezewa capacity ya kubeba.
Yes.
Kuna vitu nyingi Mungu anafanya ndani mwako, na ndio hizo vitu zikamilike, you need time.
Amen. Yes. Amen.
Even Mungu anahitaji time.
Amen.
Mungu ako na watu wengi lakini hawajakamilika.
Yes.
Ambie jirani, andũ nĩ aingĩ biũ Ngai angĩhũthĩra, lakini hawako tayari.
Amen. Tayari.
Hajamaliza, hujasoma pale kwa Musa. Angetaka kumwondoa Musa, lakini hakukuwa na mtu wa kuchukua badala ya Musa.
Yes.
Joshua was there, but he was not ready.
Amen.
Joshua was there, but he was not ready.
Ready.
Hakukuwa tayari, lakini alikuwa hapo.
Yes. Mm.
Sasa ilibidi Mungu apambane Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Joshua akomae komae.
Yes.
Ambia jirani hapo, wacha utoto, komaa haraka.
Wacha koma haraka.
Mungu anakuhitaji.
Amen.
Kuna watu Mungu hataki mcheze. Kuna wakati Mungu alinionyesha kitu nikashangaa, nikaogopa. Wakati Mungu alinipatia huduma ya kulea watoto mayatima, Mungu aliweka uchungu ndani mwangu ya kuomba na kulilia wale watoto.
Yes.
Wakati nilikuwa naomba ndio nifungue hiyo children's home, nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nasikia machozi. Mungu ananiambia hiyo ndio kilio cha watoto ninasikia.
Amen.
Sasa watoto ikabidi niwalete. Mtu wa kuangalia watoto hakuna. And God did a miracle. I got a woman. Alikuja akiwa miaka 60. Na yeye ndio amekuja kunisaidia. Akaniambia alipofika, Mungu aliniongelesha kuhusu hao watoto nikiwa 22 years.
Yes. Amen.
Sasa wakati huyo mama alikuwa 22 years, wakati Mungu atamwambia atalea watoto mayatima, sikuwa nimezaliwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I was not born.
Yes.
Wakati Mungu alimwambia hiyo maneno, sikuwa nimezaliwa.
Amen.
Na sasa nikashtuka, nikasema Mungu alimuongelesha kuhusu watoto watakuja kuletwa na mtu hajazaliwa.
Yes.
Si unaona Mungu? Alafu nimezaliwa, nimelelewa, Mungu ananikimbisha. Kuna wakati Mungu alinikimbisha miaka ya 206, 207, 208, I had a prayer.
Yes.
Nilikuwa naomba, nilikuwa nauliza Mungu, undenyerageria ki? Sikukuwa na maswali mingi, nilikuwa nauliza Mungu, unanikimbishanga kwa nini?
Yes.
Mimi kila kitu yangu nimefanya bio. Kila kitu nimefanya mbio.
Ndio.
Vile unaniona hapa, mimi mambo yangu nimefanya mbio.
Amen.
Mbio kabisa. Nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini unanikimbisha? Umenikimbisha sana. So nilikuwa naomba, nauliza Mungu hivyo. So wakati watoto walikuja na huyu mama akakuja, nikapata jawabu. Kuna mama alikuwa analia, anauliza Mungu, ulisema nitalea watoto wengi, wako wapi?
Yes.
Because kwa hii dunia huyo mama hakuzaa, hana watoto wake.
Yes.
So she was waiting for these children.
Amen.
Sasa wakati nilikuwa nauliza Mungu, unanikimbizia nini? Nilikuja kuona majibu kupitia huyo mama.
Amen.
Alipokuja nikamwachia hao watoto wawalee.
Yes.
She used to have this testimony that God denied me so that I can take care of these children. In her old age, akawalea.
Amen. Yes.
Akawalea, wakakuwa watu wakubwa.
Amen.
Wamekuwa watu wakubwa kwa mikono yake.
Amen.
Because she had to wait.
Yes.
Ambia jirani, haujanyimwa.
Haujanyimwa, gojea.
Gojea. Kuna period ya kugojea.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo period ndio ilikuwa na Abraham, the waiting time.
Yes.
Mungu amemwambia, I will make you a father to great nation.
Yes.
Nitakufanya uwe baba wa mataifa. Mungu alikuwa amemwahidi hivyo. Na katika kumwahidi hivyo, Abraham alishindwa kugojea.
Yes.
Alishindwa kabisa. Leo hii vita mnasikia na huku imezaliwa na huyo mtoto amezaliwa hapa. Vita ya the child of a bond woman and the free woman.
Yes. Yes.
Na hiyo hakuna mtu anaweza maliza. Ni vita ya ukoo. Watu wengine wanasema ni vita ya dini. Sio vita ya dini, ni vita ya ukoo.
Amen.
The child of a bond woman with the child of a free woman.
Amen.
Kwa sababu Abrahamu ahadi lazima ingetimia.
Amen.
Ahadi lazima ingetimia.
Amen.
Na wakati wa kubarikiwa kwake lazima ungefika. Ambia jirani, wait patiently.
Wait patiently.
Mwambie agojee. Kuna wakati wa tests and trials. Hii ndio wakati mtu analia. Kila unalia mfululizo. Ni vita, mateso, mapito magumu, test and trials.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ndio jawabu inakuja. Fix your eyes on Jesus, not on the trial.
Amen. Amen.
Ambia jirani, fix your eyes on Jesus,
Fix your eyes on Jesus, not on your trials.
not on your trials. Kuna watu wamesimama juu ya milima, milima ambayo imesimama mbele zao.
Yes.
You are standing before those mountains.
Yes.
Umesimama mbele ya milima.
Na Mungu anataka uachane na milima. Mungu anataka uachane na milima, umwangalie yeye. He began a good work in you. He is faithful. Atakushindania. 2 Corinthians chapter 4, 17 to 19. Nitaanza na Kizungu. For you need comfort, let God comfort you. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma Kiswahili. Nisisome sana.
Maana dhiki yetu nyepesi
Dhiki yetu nyepesi
iliyo ya muda wa kitambo tu.
Muda mfupi.
Yes. Yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Endelea mpaka 19.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Yes. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all.
Yes.
So we fix our eyes not on what is seen, but what is unseen. Since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hii season, you need to fix your eyes on Jesus.
Amen.
Wacheni niwaambie wapendwa, season ya majaribu, season ya vita, season ya dhiki ikifika, utaokolewa kwa kumwangalia Kristo.
Amen.
Ambie jirani, utaokoka ukimwangalia Kristo.
Utaokoka kumwangalia Kristo.
When you fix your eyes on Jesus, that is where your salvation is.
Amen.
Hapo ndio wokovu wako utatoka na hapo ndio utaingia kwa baraka yako. Kuna season nyingine inaitangwa warfare season. Hii season haikuangi mzuri. Ndio season unaonanga kila kitu, unaonanga ni mapepo, unaonanga ni nguvu za giza, unaonanga ni vita, unaonanga ni mashetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa ndio tunaingia katika Ephesians 6 verse 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
Yes.
Vita sio ya kimwili, ni vita ya kiroho.
Yes.
There are seasons of warfare.
Yes.
Ukifika wakati wa warfare, elewa you are not fighting with the people.
Amen.
Ambia jirani, you are not fighting people.
You are not fighting with the people.
You are fighting powers, principalities, rulers in the heavenly places.
Yes. In heavenly places.
Yeah, ukiona watu wote wanakupinga, wacha kupinga watu. Ingia nyumba yako ya ndani. Pull down the stronghold.
Amen.
Leta ufalme wa giza chini.
Yes.
Bomoa madhabahu zote. After kubomoa hizo madhabahu, you shall see the glory of God.
Amen.
Utaona uaminifu wa Bwana na utapata ushindi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Alafu tukiwa kwa spiritual warfare, watu wengine vita inatoka kwa ulimwengu wa roho inaingia kwa mind.
Yes.
You need to renew your mind with the word of God.
Amen. Amen.
Ambia jirani, renew your mind with the word of God.
Renew your mind with the word of God.
Ndio utoe hizo vita kwenye akili. Hapo ndio shetani anakunongonezea. Kama Mungu hayuko, unakuta mtu ameokoka miaka nyingi, lakini kuna miaka amekuja kuona kama hakuna Mungu. Amekuja kufikiria ni kama Mungu hafanyi, ni kama Mungu hatendi. Unaona mtu ameingia kwa mahali ambapo haoni Mungu kama anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ha? Umeangalia maisha yako ukaona uko kwa season gani? Na kuna wengine wako kwa season ya furaha. Ambia jirani, ya furaha.
Ya furaha.
The happy season. Wao ni kukula na kukunywa na kustarehe. Haleluya.
Amen.
Mtu akiimba akiwa kwa good season, saa zingine kama hajapitia kwa hizo season zingine, anajaribiwa kufikiria ya kwamba hatapitia kwa hizo shida.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
But when you are in a good season, enjoy your season.
Amen.
Ambia jirani, enjoy your season.
Enjoy your season.
Eat good food.
Eat good food.
Yeah, kula chakula mzuri.
Yes.
Vaa kaguo smart.
Yes.
Wacha tuone uko kwa good season.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vaa kaguo kazuri, kula chakula mzuri, kaa maisha mazuri because you are in a good season.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ah.
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 5:13, is anyone among you in trouble? Let them pray. Is anyone happy? Let them sing songs of praise. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, ukifurahi imba nyimbo. Furahi, haujazuiliwa kufurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ufurahie ukiimbia Mungu nyimbo za si ndugakene wĩtĩe.
Sasifa.
Eh? Ukionaga arĩa angĩ ta matoĩ kũhoya. Kuna mama mwingine alikuwa anapewa na mama mwingine prayer request, alikuwa analeta prayer request moja, akaleta mara mingi. Huyu mama alikuwa amejaribiwa kufikiria watu wale wako na shida ni kuomba, hawajui kuomba. Akasema mimi siombi tena, atuambie ni dhambi gani ako nayo. Ndio maana anapitia wapi?
Mambo haya.
Apitia hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi kuwa kwa vita mpaka unajikagua, unakaa chini, unajiweka mbele za Bwana, unaambia Mungu kama kuna dhambi inafanya akuweke kwa haya mapito, unatubu yote.
Amen.
Unatubu ile unajua, unatubu ile haujui, unatubu hata ile ya ukoo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatubu ya watu wote, unaambia Mungu nisamehe.
Amen.
Sijui kama umewahi kuwa kwa hiyo season.
Yes.
I was in that season. Nilikuwa ninakaa chini naambia Mungu nimekuja, mimi ndio nimekuja. Mimi ndio natubu. Kama kuna kitu kwa maisha yangu kinaweza zuia ukanibariki, ninaomba unisamehe.
Yes. Amen.
Nachukua mzee wangu naweka, kama kuna kitu iko ndani yake inaweza zuia hii nyumba ikabarikiwe, ninaomba usamaha.
Amen.
Nachukua watoto, kama kuna kitu inaweza zuia tukabarikiwe sababu ya hawa watoto, Mungu ninatubu. Unatubu zote, unasikia amani, lakini mambo haigeuki.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo haijageuka because it was not my doing.
Yes.
Kuna wakati Mungu anaturuhusu tuingie kwa shule yake, tutengenezwe na yeye.
Amen. Amen.
Nilikuwa naangalia huyu the apostle ambaye anaitwa James, alikuwa na shida.
Yes.
Nilikuwa ninasoma historia yake mahali. Nilipokuwa nasoma historia nikakuta kuna conversation alifanya na Yesu. Na ile conversation alikuwa anauliza Yesu, unataka nikahubirie watu kuwaponya, lakini mimi bado ni mgonjwa, mimi sijapona, na unataka nikaombee watu kupona.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu hatembei na wewe sababu umekomaa, anatembea na wewe sababu uko tayari kutembea na yeye.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu anaweza akatumia upungufu wako kujitukuza.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Paul anasema we are poor but yet we are making many rich.
Amen.
Bwana asifiwe. We are poor but we make many wengi wanatajirika kwa sababu yetu.
Amen. Rich. Amen. Amen.
Tunawaombea wanaenda wanatajirika.
Amen.
Tunawaombea wanatajirika.
Yes.
Let nobody lie to you. Mtu asikudanganye eti yule mtu anaweza akakuombea upate pesa ni yule ako na pesa mingi. Kuna grace, lakini Mungu anaweza akatumia mtu hana, anakubariki unakuwa uko nayo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usipime watu. Haleluya.
Amen.
Usipime watu.
Yes.
Kuna mtu unaweza kuwa uko kwa hii kanisa, Mungu aende akufungulie billions, uone, uangalie apostle, useme maono ya apostle is a chicken vision. Bwana asifiwe.
Amen.
We kwanza lete tithe uone maono yangu mahali itafika.
Amen. Amen.
We enda ulete hiyo tithe, ndio utajua mimi sio chicken.
Yes. Amen.
Niĩ ndirĩ ngũkũ.
Amen.
Ambia jirani, kuku hata ikikuwa na maono makubwa inaishia, kuku ikienda mbali sana labda ikuliwe State House. Hiyo ndio maono ya kuku. Kuku ikifaulu sana ni mahali itakuliwa.
Yes.
Tondu wakĩrĩrwo kũrĩa gĩcagi ũgũthũgũnwo mahĩndĩ. Kai. He, umewahi sikia watu wanapenda kukula mifupa ya kuku? Eh? Hiyo ni disaster kwa kuku.
Yes.
Lakini ikikuliwa kwa ile meza kubwa ndĩkũgĩthũgũnwo kĩ?
Mahĩndĩ mũno.
Haitathũgũnwo sana.
Amen.
Hiyo ndio kuku. But when you are an eagle, you have a vision.
Amen.
Kuna mahali unaenda na kuna mahali unaona.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vision Watu wengi hapa uko na shida sababu haujakamata vision.
Yes.
Unajua kwa nini eagle ni mnyama mzuri? Eagle ikiwa mbali sana ndio inaona vizuri,
Amen.
ndio inaona huku vizuri.
Yes.
Eagle ikiona nyoka na inataka kuikamata, inaendanga mbali sana, mbali sana, inaiangalia, ikipima hivi haita miss, inakuja mbio na inakuja imekamata, because they are focused, they have a vision. I want you to have a vision.
Amen.
Na ukiingia kwa season ya wait, continue with your vision as you wait.
Yes. Amen.
Hatuko hivi sababu hatuwezi kuwa na magorofa.
Yes.
Ndwire jirani turocigia.
Mm.
Hey, hey, nĩ ngoroba 10 haha Gathara-inĩ thunagogi na ngoroba 10.
Yes. Amen.
Au sifikiria hatuwezi, tunaweza make.
Amen.
Nenda hizi tunaweza make, tukipata hii
Amen. Amen. Yes.
tunaweza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Seasons zako zisilimit kufikiria kwako.
Yes.
Ebu, can you tell your neighbor your seasons cannot limit your ability to think?
Your seasons cannot limit your ability to think.
Should not affect your ability to think.
You know.
Season ambayo uko haina kitu kwa mfuko, ukiulizwa hauna kitu, but that season cannot limit your ability to think.
Yes. Yes. Amen.
Kama ni kuchora, anza kuchora. Kama ni proposal, endelea kuandika hizo proposals. Kama ni kutafuta kazi, endelea kutafuta hiyo kazi.
Amen.
Na kama ulikuwa unaaminia Mungu 100 million, hata kama hauna dururu leo, still maintain your class.
Yes. Amen.
Maintain your vision.
Amen.
Maintain nini?
Yes.
Maono yako. Wacha kuuliza Ngai yako, si Mungu anaanzanga kidogo, anaenda akipanua akipanua. No, you are a visionary person.
Yes.
Mungu anajua vile atadiru na wewe mpaka akulete mahali umefikisha maono.
Amen. Maono. Amen.
Mpaka akulete mahali umefikisha maono.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi, Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamuajui maandiko. Mwapotea sababu hamjui maandiko.
Maandiko.
Neno lingine linasema my people perish for lack of knowledge, not prayer.
Knowledge.
Ambia jirani, not prayer.
Not prayer.
My people pray. Biblia inasema, haijasema watu wanakosa sababu hawaombi, kwa sababu hawana nini? Maarifa.
Maarifa.
Hiyo maarifa ndio nataka sasa utafute.
Amen.
Utafute maono yako should not be limited because of the season you are in.
Amen.
Are you in a season of dryness? Are you in a season of lack? Season of waiting? Hizo season zote ni Mungu ametuweka.
Amen.
Na hata wana wa Israeli alipelekana na wao na hizo seasons zote.
Amen.
Na mwisho wa siku walitoka.
Amen.
I pray that you will come out.
Amen.
And you will come out victorious.
Amen.
Na wengine hautakaa na imani kwa sababu ya season ambayo unaipitia.
Yes. Yes.
Job was one man na aliingia kwa season ya great trials and temptations. Umewahi sikia kwa hii dunia mtu amepoteza kila kitu, mali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, watoto, mpaka mama mwenye angekuwa the strong pillar anasimama anamwambia laani huyu Mungu ufe.
Ukufe.
Na Biblia, papa, hiyo ni semina utapea wazee wewe.
Yes.
Uambie Job alipopona hakuletewa bibi namba 2.
Amen. Amen.
Alisimama kama mzee wa haki na imani, na akaendelea na the same wife.
Yes. Amen. Amen.
Akaendelea na the same.
Wife.
Kuna watu wako hapa unasema my wife hapendi kanisa, hapendi kuomba. Listen, bibi ya Job alisimama akamwambia laani huyu Mungu ufe, mateso ifike mwisho. Na wakati Mungu alimrejesha yule bibi tu ndio alizaa watoto wengine.
Amen.
Alizaa watoto wengine na yeye wakalea pamoja. Yule alikuwa mwiba na hakuna mahali iliandikwa alikuwa anamkumbusha, unakumbuka vile ulifanya wewe Jezebel. Kama ni mtu wa leo, wokovu wa leo, Angekuwa anamwambia you are a Jezebel in my life.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
She's not a Jezebel. It was you in that season. Ulikuwa unahitaji mtu wa karibu akuweke mwiba ndio uonekane stamina yako mahali imefika, ndio ujulikane imani yako imesimama wapi.
Amen. Yes.
Kuna watu uko hapa huwezi ukajaribiwa na jirani, sababu jirani yako mbali. Yule mtu anatumiwa kukujaribu ni mama.
Yes.
Wale wazee mnainua mikono hivi mkiomba, ukumbuke Biblia inasema ni nani atasimama mbele za Bwana? Who will stand before the Lord? Na Biblia inajibu inasema it is that man whose hands are clean.
Yes.
Yule mtu ambaye mikono yake ni misafi, sio moyo safi.
Egypt.
Ambie jirani, sio moyo safi, sio moyo safi, ni mikono misafi.
Sio mwenye safi. Safi.
Wanaume sasa, adui akitaka kuchafua mikono anasababisha unachapa mama kofi ngapi?
Mbili.
Ukienda kuinua mikono kuomba, ile maombi inafika mbele za Bwana ni ya hii machozi.
Yes.
Mungu akienda kuitika maombi ya mzee, machozi ya mama inafika. Shetani anasimama hapo anasema, nawe Ngai nduri urona ũrĩa ekĩte, amempiga mama. Sasa unakuta maombi yako inazuiliwa na machozi ya huyu mama.
Yes.
Ndio uweze kufaulu, lazima uangalie
Safi.
mikono yako iwe misafi.
Amen.
Wacha kupiga mama. Yaani jaribu kubwa ya watu wengine ni vile unaona hii ni shida, huyu mundu njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩmũhũrĩte mbara, lakini unaamua kutoka,
Yes.
unaamua kutoka.
Amen.
Hujapiga mtu, hujagonga mtu, unatoka tu, si kwamba haujaumia. Unapumua kama nyati,
Yes.
urahuhia ta ndegwa, lakini umefaulu hiyo mtihani.
Amen.
Haujarusha mangumi. Na ukumbuke wale watu wenye nguvu si wale wanajua kurusha ngumi kupiga. Wale wenye nguvu ni wale wana uwezo wa kuzuia ngumi kutoka.
Amen.
Ukiona mtu amezuia ngumi wakati angeitoa lakini akaizuia, huyo ndio mwenye nguvu.
Amen.
Yule anapigana na wanaume huku akiwaweka chini, huyo hana nguvu, is a weak person.
Yes. Yes.
Lakini yule mtu mwenye nguvu ni yule situation inafaa aachilie ngumi, lakini anaizuia.
Yes.
Huyo ndio mwenye nguvu, amezuia ngumi kutoka.
Amen.
Huyo ndio mwenye nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikuulize, uko kwa season gani? Kuna wengine hata ku backslide iko hivi karibu, unasikia ku backslide kwa sababu mambo haiendi mzuri.
Yes. Yes.
Unasema afadhali niende nikakunywe pombe, nikakalie ile kiti mrefu. Najua ile kiti mrefu, sina tabu.
Sina tabu.
Ukaibe mbuzi na ng'ombe huko, na wakati unatoroka shida because of problems, because of a season that is passing.
Yes.
Wengine hata kazi ya Mungu unaenda kuacha. Unaenda kuacha sababu kuna mtu amewekwa roho ya kukujaribu.
Yes.
Unajua kuna watu wanapandwa katikati yetu.
Yes.
Hawapandwi sababu ni wabaya, wanapandwa watutengeneze. Uliza jirani, umeletewa nani wa kukutengeneza?
Umeletewa nani wa kukutengeneza?
Kuna watu unakaa na wao ni wa kukutengeneza.
Yes.
Hata wengine hamugeomba isipokuwa kamtu fulani umewekewa karibu. Unawekewa kamtu kana kudunga. Unalala ukiomba. Unalala ukiomba, mtu anakudunga mashindano hivi. Anakupeleka mbio, na ni Mungu amepanda yeye hapo, ni Mungu ameweka hapo akutengeneze.
Yes. Amen.
Ndio sasa tuone wewe ni mtu gani.
Amen. Yes.
Kama ni mzee tuone ni mnyama gani.
Yes.
Anapewa kabibi, unasema Mungu sitakuacha, kaidiga gutiga. Haya, uliomba ukiwa kijana, unaletewa bibi mwenye atafanya kila kitu umwache.
Yes. Yes.
Unaletewa bibi. Bibi sasa anakuwa yeye ndio ako on assignment Kuhakikisha ile maneno ulifanya, ulisema, utayameza.
Yes. Yes.
Utayameza. Anakuja asubuhi ukiamka, ndiye yeye huyo. Mchana, jioni, unaona kiona wazee wakitembea wako, wae tuwaombeage madugu.
Amen.
Tuhoyagire athuri.
Yes.
Tunawaombea. Unakuta alisema akiwa kijana hata wacha Mungu, hata wacha wokovu.
Yes.
Alafu shetani akasikia, akamletea dawa
Yes.
ya kumtengeneza.
Mm.
Akutengeneza asubuhi, mchana.
Yes.
Alafu kwa Biblia unatafuta andiko la kuvunja hii ndoa, unatafuta scripture. How can I break this marriage with a scripture? Sasa ukikuja kwetu tunakwambia hakuna scripture ya kuvunja nini?
Doa.
Ndoa. Kwa sababu hata Musa wakati alipeana, Yesu anasema kabisa sio mapenzi ya Mungu, ni ugumu wa mioyo yenu. So according to Jesus there is no divorce.
Yes. Amen.
According to Jesus there is no.
Divorce.
So ukikuja tunakwambia sasa hiyo ndio majaribu, lazima upite.
Amen.
Lazima upite haya nini?
Majaribu.
Majaribu. Lazima upite.
Amen.
Mdada na yeye ako hapa. Aliapa mbele za Bwana, nitakuishia na utakatifu, nitaishi kwako na sitatoka.
Yes.
Na ukalia sana.
Mm.
Mungu akakupatia mzee ambaye atafanya kila kitu utoke. Anafanya kila kitu ndio ahakikishe unatoka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio mtihani yako ya kuona kama utasimama kwa Mungu ama utasimama.
Yes.
Na ndio hiyo ilikuwa mtihani ya Job ya kumweka kwa Mungu.
Amen. Amen.
Job akasimama pale, hata akiambiwa amlaani Mungu akufe, anasema no, ngoro yakwa ndĩnjukĩire ũru na wĩhokeku wakwa harĩ Ngai ndiũtiganĩirie, sijawacha utakatifu wangu mbele za Bwana, sijaacha.
Yes. Ndiũtiganĩirie. Amen.
Anasimama na anashuhudia moyo wake ya kwamba yeye amesimama na ako na mama mbaya.
Yes. Amen.
Ambia jirani kai waku akĩrĩ mũru ũguo, ale arakinya hau, amefika hiyo level, amefika hiyo level, ni ale arakinya.
Kaĩ waku akĩrĩ mũrukia akinyĩte hau. Bado. Aca.
O waku ndarĩ arakinya. Bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hata kama amefika, nataka ujue kuna nguvu ndani yako ambayo Mungu ameweka na utashinda.
Amen. Amen.
Kuna nguvu ndani yako ambayo itafanya ushinde hayo majaribu yote na uweze kusimama.
Yes. Amen.
Ushuhuda wako hautaanguka chini. Watu wengi ushuhuda wao umeangushwa.
Amen. Yes.
Dakika mbili tu na mtu anakuja, mimi nimeokoka, nilisema sitawacha Yesu, siwezi nikaolewa bila kupitia njia mzuri, siwezi nikaoa bila kupitia. Dakika mbili umeangushwa. Ambia jirani, sema ũgĩthiĩ mbere ya Ngai.
Semaga ũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai.
Kuna watu wanaongea haraka sana mbele za Bwana.
Yes.
Mungu, sitawahi fanya dhambi, sitakutenda dhambi. Unaongea unasema Mungu, nikitenda. Ni kama ile bishop alisema. Kuna mtu alikuwa anaomba anasema nikifanya dhambi Mungu uniue. Bishop mwenyewe, Archbishop wetu alisema alijaribu kuomba hiyo maombi ikashindikana.
Yes.
Alijaribu ikakuwa nini?
Gumu.
Ikakuwa ngumu. Ni vizuri unaangalia nini unasema mbele za Mungu, usiletewe jaribu, usiletewe majaribu.
Amen.
Hii ufalme na wokovu sio mchezo. Tunaifanyia kazi.
Yes.
Hatuokoki na kukufa, tunaokoka tunaanza safari.
Amen.
Na ndio Job anasema yale mambo niliogopa sana ndio mambo yalinikuta, ndio mambo yalinitesa.
Yalinikuta. Yes.
Sasa wewe wacha kuogopa shetani. You confront the enemy.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inamisha uso wako ujiombee. Nimeachilia neno. Inamisha uso wako. Call upon his name. Rabashanda rabaganda. Ke rabaganda rababozaya. Jiombee. Mwambie Mungu, nisaidie. Nisaidie. Oh sharabahanda. Rikarababoyanda.
Rikarababozaya, mwambie Bwana nisaidie, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Baba yangu, Mungu wangu, ninakuhitaji. Oh, shaka yanda rababo, reka rababo yanda. Have mercy upon your people. Have mercy upon your people, Lord. Have mercy in the name of Jesus. Simama na miguu yako. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mwambie Bwana akupatie neema na rehema ya kukusaidia kumshinda shetani. Mwambie Mungu akupe rehema na neema ya kukusaidia kumshinda shetani. Shaka yanda rababo. Reka rababo yanda. Mwambie Bwana nisaidie nikaweze kumshinda shetani, nikavuke haya majaribu, nikaweze kusimama mbele zako nikiwa mshindi. Oh, the enemy amepanga kujaribu watu wa Mungu, but I pray that you will overcome, that you will be victorious in the name of Jesus. Utakuwa mshindi, utakuwa mshindi. You are becoming victorious in the mighty name of Jesus. Shaka yanda rababo, reka rababo yanda, reka boshita rabaganda.